Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Serikali ya Ujerumani imeanguka. Kansela Olaf Scholz atangaza kura ya imani ambayo inaweza kufungua njia ya uchaguzi wa haraka. Serikali ya Ujerumani wakati huu kupitia muungano wa nchi hiyo tayari umeshaonyesha taa nyekundu ya kwamba imeshindwa katika hali ya kuonesha kwamba uongozi hauwezi kuendana na hali ya maisha kutokana na uchumi kuanguka kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, muungano wa Ujerumani wa taa za traffic umesambaratika na kumwacha Olaf Scholz kwenye uongozi wa serikali ya wachache inayojumuisha chama chake cha Social Democratic Party SPD na Green pekee. Hii inafuatia kansela kumfukuza kiongozi wa chama cha Free Democratic Party FDP Christian Lindner kama waziri wa fedha. Kujibu kufutwa kwa Lindner ambayo ilikuja baada ya mazungumzo ya mgogoro yaliyofeli siku ya Jumatano usiku, kiongozi wa kundi la wabunge wa FDP Christian Dürr alitangaza kuwa chama hicho kinawaondoa mawaziri wake kutoka kwa serikali ya Scholz na kumaliza rasmi muungano wa pande tatu. Greens walionyesha masikitiko yao juu ya maendeleo, lakini walisema kwamba wanataka kubaki sehemu ya serikali ya wachache, wakisisitiza haja ya Umoja wa Ulaya na Ujerumani hasa kuonyesha uwezo wake wa kuchukua hatua baada ya kuchaguliwa kwa Donald Trump kama rais wa Marekani. Scholz amemfuta kazi kiongozi mshirika wa muungano, jambo ambalo limechochea hisia tofauti na waliokuwa wengi. Nataka kusema kwa ajili yetu kwamba hii inahisi vibaya na sio sawa usiku wa leo, karibu na kusikitisha katika siku kama hii, wakati Ujerumani lazima ionyeshe umoja na uwezo wa kuchukua hatua katika Ulaya. Makamu wa kansela na waziri wa uchumi Robert Habeck alisema katika vyombo vya habari vya taifa, pamoja na taarifa na waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock alisema siku ya Jumatano, hii si siku nzuri kwa Ujerumani na pia si siku nzuri kwa Ulaya, Baerbock aliongeza, akielezea kusikitishwa kwake kutokana na kile kilichotokea baada ya kansela Ujerumani Olaf Scholz kumfukuza kazi bwana Lindner ambaye alikuwa waziri wa fedha nchini Ujerumani. Mdororo wa uchumi ndio hali halisi ambayo ipo huko Ujerumani. Scholz alisema sasa nataka kuwasiliana na kiongozi wa upinzani Friedrich Merz wa chama cha Christian Democratic ili kumpa fursa ya kufanya kazi na serikali yake, akiongeza kuwa kwa kuzingatia uchaguzi wa Marekani, hii labda ni ya dharura zaidi kuliko hapo awali. Wakati huo huo, chama cha upinzani cha mrengo wa kulia cha Alternative for Germany AfD kilikaribisha kuanguka kwa muungano huo kama ukombozi wa muda mrefu wa Ujerumani. Baada ya miezi michache kadhaa ya kukwama na vikao vingi vya matibabu ya kibinafsi, sasa kunahitajika udharura ambao utatengeneza mwanzo mpya kwa siasa za Ujerumani ili kuongoza uchumi wa nchi na kwa ujumla, kutokana na shida kubwa ambayo imeingizwa na sera zinazoendeshwa na itikadi za SPD, Greens na FDP. Viongozi wa wabunge wa AfD Alice Weidel na Tino Chrupalla walisema katika taarifa zao katika kurasa za X. Scholz alitangaza kuwa bunge la Bundestag litapiga kura ya imani mnamo Januari 15 kwa mujibu wa katiba. Ikiwa kansela atashindwa kupata uungwaji mkono wa kutosha, anaweza kuomba rasmi kwamba rais avunje bunge lenye viti 733 na kuitisha uchaguzi mpya ndani ya muda mfupi. Siku hii inaweza kusukuma uchaguzi wa wabunge wa Ujerumani kutoka Vuli ijayo hadi Machi mwaka 2025. Mtazamaji wa The World News, hali ya Ujerumani kama ambavyo tulikuwa tukikujuza ni mbaya sana kiasi kwamba hadi uongozi umetofautiana katika baadhi ya maamuzi, jambo ambalo limesababisha kansela wa Ujerumani kuondoa baadhi ya viongozi akiwemo waziri wa fedha. Hata hivyo, kuondolewa kwa waziri wa fedha ndiko kulikosababisha mvurugano zaidi na hatimaye kansela mwenyewe kutangaza kwamba kufikia Januari 15 lazima kufanyika uchaguzi kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na uongozi imara wa taifa hilo la magharibi mwa Ulaya. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu haya kupitia The World News.